Ni mafanikio kwenye mpira wetu, ni jambo jema kwa ustawi wa mpira wetu. Club zetu zinahitaji wadhamini wenza kadri inavyowezekana ili kuondokana na changamoto ambazo clubs inazo. Kwa hiyo kwetu sisi watu wa mpira tunaona tumepata mafanikio makubwa, na bado kama walivyosema TFF na GSM wenyewe, tunaomba makampuni mengine zaidi yaje kuwekeza fedha kwenye mpira wa Tanzania. Na hapa kipekee lazima tuwapongeze sana TFF. Kama huwezi kuwa na stability kwenye institution, hakuna kampuni inaweza kuweka pesa hapo. Kwa hiyo inaonekana makampuni yana imani na uongozi wa TFF na ndio maana wanaweka pesa. Hope mkataba huu utavinufaisha vilabu, lakini utaongeza ushindani katika ligi kuu yetu. Na kwa kweli GSM wameonyesha njia. Naamini makampuni mengine makubwa zaidi yatafuata. Na mimi kama brand ambassador wa GSM, leo ni siku yangu ya furaha sana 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 sana. Niliamka asubuhi alfajiri nikiwa na furaha iliyochanganyika na huzuni ya kumsindikiza binti yangu anayekwenda masomoni, lakini baadaye nikaanza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yangu mzazi Mzee Sunday Manara. Hatimaye mchana nimekamilisha furaha yangu kuu kuona kampuni ambayo nashiriki kuitangaza bidhaa zake inawekeza kwenye soka. Mimi pengine labda najiona mtu mwenye bahati. Makampuni ambayo nafanya nayo kazi kama brand ambassador ndiyo yanayodhamini mpira wa nchi hii. Azam, GSM, unaona hiyo raha nilionayo. Kwa hiyo mimi niko na connection direct na football ya Tanzania, na ndio maana makampuni ambayo nafanya kazi yanaweka pesa kwenye mpira ambao mimi naufanyia kazi kwenye club yangu ya Yanga.
Naam,